Huyu anasema tunayemwamini na kumfuata Mtume Muhammad tunajua Qurani ina juzu 30. Inasemekana nyie Waahmadia mna juzu moja zaidi, yani juzu ya 31.
Allahu akbar.
Je, ni kweli?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam.
Hoja hizi kwa hakika ni za uzushi. Ni kweli tumekutana nazo sana maeneo mengi, na tulikuwa tunafaidi tunapokutana nao pale tunapokuwa na Qurani.
Mm. Mm.
Tunazo zote mbili, tunayo Qurani ya asili tena isiyotafsiriwa, na tunayo tafsiri Qurani iliyotafsiriwa na Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya.
Mm. Mm.
Tumeshakaa vikao vingi kwa kulinganisha wenyewe, wakajua kumbe maneno haya ni ya uzushi, ya kutafuta tu habari hii hawa jamaa wa Ahmadiyya wanyate.
Ni yale. Mm. Mm. Ndiyo.
Hatuna Qurani yenye juzu 31.
Naam.
Hii kauli namhakikishia haipo hivyo. Hata yeye
Mm. Mm.
atueleze kama amewahi kuiona mahala na akaiona hiyo juzu moja zaidi, lakini kwa vyovyote itakuwa anasikia sikia.
Mm. Mm.
Sasa mimi namthibitisha alivyosikia hivyo si sahihi.
Mm. Mm. Kweli kabisa.
Qurani yetu ni hii hii yenye bei ya bismillahi na sini ya wanasi.
Mm. Mm.
Inaanza na bei ya bismillahi juu ya alhamdu na sini ya wanasi katika kul a'udhu birabbin nasi.
Sawa sawa. Mm. Mm. Nasi. Binasi.
Hizi ndio juzu 30 tunazozifahamu ambazo ndizo alizojia Imam Mahdi kuja kuzisimamia Waislamu tuzifuate.
Mm. Ni ambazo kwate ambazo ndo hizo hizo zimetamalaki duniani kote.
Hizo hizo, hatuna zingine. Hiyo
Hata baadhi ya wakati watu wakipewa mafundisho haya, Qurani zinazotumika ni hizo hizo zao.
hizo hizo.
Tofauti kidogo.
Nifafanue kidogo, nifafanue.
Naam.
Masihi aliyeahidiwa alipokuja, mashekhe wameanza nasikh wal mansukh.
Mm.
Mashekhe wamefikia kabla ya Masihi aliyeahidiwa 500 aya ni mansukh, hazina kazi.
Mm.
Allah akbar.
Mm.
Wamekubaliana hivyo mpaka leo. Madhehebu mengi tu wanasema nasikh wa mansukh ipo. Masihi aliyeahidiwa amesema Quran tukufu ni kitabu cha Mungu, alafu kitabu cha mwisho, na hukumu yake, kila hukumu ina uzito wake na haiwezi kufutika hata herufi moja, sio aya moja, herufi moja ya Quran tukufu.
Mm. Mm. Mm.
Na amesimamia jambo hili, amethibitisha vitabu vyote ya 85 vinathibitisha jambo hili kwamba Quran ndiyo kweli, ni tafsiri ya Quran tukufu kwa jumla, vitabu vyake viliopo katika Kiarabu, katika
Khair. Mm. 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 Mm.
Kiurdu na Kiajemi, na vitabu vingi tu vimetafsiriwa katika Kiswahili pia.
Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo ni ametujulisha kwamba upotevu huo ya kufuta aya au hivi aya haitafanya kazi haipo, na kila aya ina wakati wake na inaendelea kufanya kazi na haiko mansukh na haijaongezeka, kwa sababu Mungu ameahidi mwenyewe, inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun.
Mm. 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 Okay. Mm.
Sisi, yani Mungu anaonyesha ukubwa wake, sisi ndiyo tumeteremsha hiyo, tunaihifadhi sisi.
Mm. Mm.
Sasa katika uhifadhi wa Mungu, Kadiani au awe nani, hata Marekani, dunia yote yakusanya awazidishe aya moja, wanafutika wote.
Mm. Mm.
Mungu ana hoja ya dunia hii.
Sawa sawa.